Yes, kutoka Singida tayari kumenoga na wananchi ndio ambao wana jambo lao leo hii. Kikubwa ni kwamba Dodoma Jiji ndio wenyeji wa mchezo, lakini wameamua kuleta uwanja wa Liti hapa mkoani Singida. Lakini kama ambavyo unajua wanaikaribisha Yanga, na Yanga ni moja kati ya timu kubwa nchini ambazo zina mashabiki kila kona, na kama ambavyo unaona leo hii wamefurika kwelikweli, wamejitokeza kwa wingi, na hapa tuko na wananchi kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, na hapa wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi la Yanga mkoani Dodoma, makao makuu. Kiongozi, uhali gani? Utueleze dhamira ya kufunga safari kuja Singida ikoje, na hapa ikiwa ni kama nyumbani kwenu, ni pua na mdomo kutoka Dodoma na Singida.
Yeah. Habari ni njema, lakini pia kama ilivyo kawaida yetu kwamba ilipo Yanga na sisi tupo. Kwa hiyo tumekuja katika kuwakilisha na au kuongeza nguvu katika kuchagiza ushindi ambao utapatikana siku ya leo. Game ya Dodoma na Yanga haijawahi kuwa nyepesi toka kila tunapokutana, lakini pia haijawahi kutunyima sisi matokeo. Kwa maana nyingine, kama itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku lazima tupate matokeo kutokana na ubora wa kikosi ambacho tuko nacho na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hicho ndio tunachojivunia na hiyo ndio sababu kubwa ya kuja kuongeza nguvu katika uwanja huu wa Singida hapa kwa ajili ya kupata matokeo katika timu yetu na pointi 3 na kufikisha unbeaten ya 48.
Yes. Mwenyekiti kama anaongea kwa kujiamini sana hivi, mmeligundua na nyie? Kama anajiamini sana hivi, kipi kinakuaminisha kwamba Yanga hii inaenda kusaka unbeaten nyingine na inaenda kutetea ubingwa msimu huu, hali kadhalika na kuondoka na alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji leo hii?
Kimsingi kila mmoja anajua, hata wewe unajua, ila kwa sababu unataka niseme nitasema. Hii Yanga mjomba imetengenezwa misimu minne iliyopita. Kwa hiyo usione kwa nini tunajiamini. Yaani sasa hivi mzee tunanenepa kwa sababu tuna uhakika na tunachokifanya kwamba Yanga ni timu ambayo mpaka sasa hivi tunazungumzia ina unbeaten 47. Umeona? Yaani unachanganya msimu ule, sijui msimu huu, mechi za mtani, sijui gani, tumepiga zote. Hicho ni sababu kubwa ya kuambia kwamba kikosi chako ni bora kuliko vikosi vingine. Tunapokuja kwenye combination, timu yetu ni timu bora inayocheza katika mifumo ya kueleweka. Goli unaliona kuanzia kwa kipa kwamba mpira unaenda pale, unaenda pale, kila mmoja anagusa mpaka unaingia, yani
Yaani kipa akianza move unaona hii chuma.
kwanza yani unaburudika.
Na ndio maana jezi yetu umeona ilivyokuwepo ina vidotidoti.
Yaani unaburudika.
Haya yote ni mapasi haya kina Faisali, Mayele, si umeelewa, Kambole, nani?
Yeah.
Yaani haya hivi vidoti vidoti usije ukasema ni nini.
Moroko nani yote.
Hii ni ramani ya pasi zinavyopigwa uwanjani. Kwa hiyo ukiangalia combination ya wachezaji jinsi walivyo utaona kwenye hii jezi. Ni lazima uwe makini sana. Hiki kikosi cha Yanga hata kingepelekwa leo Qatar kinachukua kombe.
Na mimi nikwambie tu kitu kikubwa. Kitu kimoja ambacho kama haujui unapaswa kujua na kama hauoni unapaswa kuona. Katika timu ambayo inayopiga pasi nyingi au inayomiliki mpira hapa Tanzania ni Yanga. Mjomba, unaburudika. Hata ndugu zetu wale wanaburudika, wanaangalia japo wanatamani hii pale wakosee, lakini wanashindwa kwa sababu ni timu moja ya timu bora ambazo zinaweza.
Hao ndugu zenu kina nani? Kina nani?
Mjomba. Kwani sisi tuna ndugu wangapi? Eti jamani, kwani sisi tuna ndugu wangapi? Sisi tuna ndugu mmoja tu.
Mnyonge wetu.
Nani huyo?
Mnyonge wetu, yani mnyonge wetu, mnyonge wetu.
Mmoja tu. Mwenzetu wa Kariakoo pale tunapishana, mnyonge wetu.
Mnyonge wetu, yani ana draw mechi moja.
Tushajipigia. Yaani sasa hivi ni Hoi bin Tabani.
Ana
Akishinda ni goli moja. Sasa hivi washaanza kuparangana.
Chama amerudi, Chama.
Sasa Chama nani mzee?
Chama kwenye Yanga hafanyi chochote.
Yaani timu nzima anategemewa mtu mmoja, asipokuwepo hampati matokeo.
Chama sehemu tu moja. Yaani mchezaji mmoja akiumia tayari.
Wewe umeona wamecheza mechi ngapi? Hawajapata matokeo ya kuridhisha kwa sababu ya mtu mmoja. Sisi Aziz Ki yuko wapi? Diarra yuko wapi? Lakini tumempiga mtu 4.
Tuna mechi ya ngapi?
Umeona mjomba, tuna mechi ya ngapi? Yaani hatutegemei mtu, saa nyingine Aucho anakaa pembeni anaachia wao wengine wanapiga. Wewe umeona mavitu anayoyapiga Shua Boy, Mjomba, umeona mavitu anayoyapiga Aziz Ki, umeona mavitu anayoyapiga wakina Faridi Musa, wakina Feisal. Yani ni kwamba yoyote atakaye kuwepo sisi tumelizika.
Tuna mtoto mdogo mwingine mdogo mdogo Clement.
Ani Nabi, we Nabi, mimi nakwambiaje?
Ni hatari.
Nabi, sisi tunakuamini wewe. Yaani ukituletea hata hatuwajui, sisi tunajua kuna kitu kinatokea na tumeona kwa Clement.
Lakini kuna muda mlikuwa mnamuimba sana awaachie timu.
Nani aliyekuwa anamjua Clement? Sisi ngoja nikwambie kikubwa, wewe haujajua kuna watu wameshaona tumewapiga kila sekta, sasa wanaamua kuvaa jezi zetu na kutusemea, na sisi tumewagundua.
Wale wavaa jezi. Wale wavaa jezi sio mashabiki.
Wewe umesikia sisi tunasema sisi tunakubali uongozi chini ya Rais nani Hersi Said, tunakubali benchi la ufundi chini ya Profesa Nabi, tunakubali timu yetu chini ya nahodha nani, nahodha wetu nani, Mwamnyeto. Kwa hiyo sisi hatuna neno, yani sisi tunawaambia piga kazi, sisi tuko nyuma yenu kokote mlipo, na sisi tupo kokote mlipo, hiyo ndio yenyewe.
Nondo Bakari Mwamnyeto. Na sisi tupo. Na sisi tupo.
Yes. Hii ndiyo Yanga kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Naomba tumalize hivi, tupate picha pamoja. Tumalize hivi. Yanga ilipo
Na sisi tupo.
ilipo Yanga
Na sisi tupo.
bwana, tumemaliza namna hiyo.